Mambo vipi na kuaje kama kawa, kinachoendelea katika rebo ya WCB Wasafi ni kibaya sana. So tunafahamu moja kati ya wasanii ambao walikuwa wana bidii na wanatoa mawe makubwa na yanawafikia watu, yanaenda mtaani ni ZUCHU. Sasa kinachoendelea ndani ni kwamba inaonyesha moja kwa moja kwamba ZUCHU amejiondoa Wasafi baada ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kama mvutano wake yeye na taasisi ya Diamond Wasafi FM, hasa kupitia kwenye kile kipindi cha Mashamsham, ambapo ZUCHU aliposti posti ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba ana mind kwamba mimi sio lazima kuolewa na Diamond, lakini pia wale timu ya Mashamsham wakamjibu vile ambavyo waliamini wao kwamba ni poa kwao, wakamjibu. Lakini sasa kwa ZUCHU ikaonekana haijakaa sawa, ametuletea huku kwenye peji yake ya Instagram. Sasa tunafahamu taasisi kama WCB Wasafi kama ndani kuna mgogoro, kunakuwa na kamati za maadili zile na nini. So ikifikia kipindi ambacho sasa sisi wanatuletea huku ulimwengu wa Instagram, ni kwamba mambo yanakuwa yameshafika mwisho. Tunafahamu pia kwa Harmonize ilikuwa hivyo, kwa Rayvanny na wasanii wengi ambao wametoka pale Wasafi. Sasa ZUCHU ameahidi kuwashtaki Wasafi na Wasafi FM na WCB Wasafi kiujumla. Na nachoweza kukusanua kwa sasa ni kwamba ZUCHU ametoa ile kwenye bio under Wasafi, yani kwamba signed under Wasafi, kwamba yupo chini ya Wasafi. Sasa hivi ni msanii huru, tutegemee mawe na Konde Boy, mawe na Rayvanny, mawe mengi na watoto wa mtaa. Tunafahamu wasanii wakishatoka Wasafi kule, tunakutanaga na collaboration ambazo tulikuwa tunaziwish kuziona. Sasa ZUCHU ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba mnanifanyia bullying na mambo mengi machafu, harassment nyingi, umeona, vitu kama hivyo. Sasa anamuuliza Diamond kwamba Diamond, nimekosea wapi au nimekosea nini familia yako mpaka wananilipa mabaya, kunichafua, umeona, kuni attack, kunitengenezea mazingira ambayo yananiharibu kisaikolojia, yani yanaharibu afya yangu ya akili na vitu kama hivyo. So ukurasa kiukweli ni mrefu, nitakuwekea paragrafu yake hapo juu, utaisoma na utaipitia. Lakini ZUCHU ameshukuru na ameahidi kuwapeleka mahakamani na ameshukuru kwa uwekezaji ambao wamewekeza kwake, pesa ambazo zimewekezwa, lakini anasema isiwe ni sehemu ya yeye kumnyanyasa na vitu kama hivyo. Pitia page ya ZUCHU ya wa Instagram, utakuta pale juu hamna Wasafi, yani hamna ile signed under Wasafi. Lakini pia utakuta pale chini ameposti nembo ya Wasafi FM na ameandika kabisa ameanza kwa msisitizo kwako kiongozi Diamond, na akaelezea mambo ambayo ni mengi sana ya kuwashtakia jamaa. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment EMP Africa TV. Tutaendelea kukuletea story na update ambazo zinaendelea kuhusu hili sakata, lakini inavyoonekana direct ni kwamba mpaka sasa ZUCHU hayupo tena Wasafi, na tutegemee kumuona akiwa ni solo artist au yupo kwenye rebo nyingine Tanzania. Tunafahamu Tanzania kuna rebo nyingine kubwa kama Kings na Next Level, Konde Gang na nyingine.